Nchi za Burkina Faso, Mali na Niger zimetangaza uamuzi wao kujiondoa mara moja kuwa mwanachama wa mahakama ya kimataifa inayoshughulikia kesi za uhalifu wa kivita na kibinadamu ICC, zikidai mahakama hiyo ni chombo cha kuendekeza ukoloni mamboleo na ubaguzi katika hukumu zake. Mataifa hayo matatu ya ukanda wa Sahel, katika taarifa ya pamoja iliyoidhinishwa na Jenerali Assimi Goita, Rais wa Mali, imeshutumu ICC kwa kuandama bila kukoma viongozi fulani, hasa kutoka mataifa masikini, na kudhihirisha kushindwa kuwahukumu wanaofanya uhalifu mbaya zaidi ulimwenguni. Uamuzi huo ndio wa hivi karibuni kutoka kwa mataifa hayo matatu ya magharibi mwa Afrika yanayoongozwa kijeshi, ambayo pia mwaka huu yalijiondoa kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Magharibi mwa Afrika ECOWAS na kuanzisha Jumuiya ya Mataifa ya Sahel. ICC iliyoanzishwa mwaka 2002 ilitishwa jukumu la kushughulikia kesi za mauaji ya halaiki, uhalifu dhidi ya binadamu na vita, na tangu wakati huo imepokea mashitaka 33. Wakosoaji wa ICC wanasema mahakama hiyo inawalenga viongozi wa Afrika, lakini wanaoiunga mkono wanahoji mfumo dhaifu wa idara ya mahakama katika mataifa ya Afrika, zikilaumu asasi za watu binafsi kutafuta haki katika mahakama hiyo ya kimataifa. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Ronald Sonyo. Endelea kutufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.